Assalamu alaikum. Recipe ya leo ni ya pudding ya chocolate na vanilla, rahisi sana kutengeneza. I hope mtapenda. Kama utapenda, usisahau kulike hii video, kucomment hapo chini na kushare na wenzako ili waweze kufaidika. Pia kama bado huja subscribe, subscribe na ubonyeze kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Mwanzo kwenye sufuria yako utaweka mililita 500 ama nusu lita maziwa. Ongeza vijiko 4 vikubwa sukari. Kisha ongeza vijiko 2.5 vikubwa cornstarch ama corn flour na vijiko 2 vikubwa cocoa powder. Changanya vizuri na uwashe moto wako. Pika mpaka mchanganyiko wako uwe nzito. Usiachilie mkono, changanya hivi hivi mpaka mchanganyiko wako iwe nzito ili isiwe na madonge madonge. Halafu weka gramu 50 ya chocolate. Nimetumia dark chocolate, waweza kutumia pia milk chocolate. Kisha changanya vizuri kama hivi na mchanganyiko wako uko tayari, umeshakuwa nzito. Chukua bakuli yako ama bakuli zako ambazo utawekelea pudding yako na uweke pudding yako kwenye bakuli zako kama hivi. Usijaze bakuli zako kwa sababu tunataka kuweka na pudding ya vanilla pia baadaye. Baada ya kuweka pudding yako kwenye bakuli, weka kando, kisha chukua tena sufuria yako, weka mililita 500 maziwa, vijiko 2 vikubwa sukari, vijiko 2.5 vikubwa corn flour, weka na vanilla kidogo na uchanganye kama hivi unavyoona. Pika mpaka iwe nzito. Kama unavyoona ninaweka vanilla sasa na ninachanganya vizuri. Washa moto wako upike mpaka iwe nzito kama mara ya kwanza. Ikishakuwa nzito iko tayari, utatoa kwenye moto. Kama unavyoona imekuwa nzito. Toa kwenye moto, weka kwenye bakuli zako za chocolate. Kama mnavyoona hii imeganda kidogo kitambo tulipokuwa tukipika hiyo ya vanilla. Sasa utaweka juu yake kama hivi. Kwa hivyo itakuwa layer mbili, vanilla chini chocolate kisha juu vanilla. Utawacha ipoe kisha utaweka kwenye fridge masaa 4. Baada ya hapo, kama mnavyoona mimi kwa juu nataka kuweka ganache. Nimechukua chocolate na ninaweka na maziwa vijiko 3 hadi 4. Kisha naweka na vijiko 2 hadi 3 mafuta, vijiko vidogo mafuta, na maziwa ilikuwa vijiko vikubwa. Na ninachanganya vizuri kisha nitaweka kwenye microwave ili iweze kuyayuka. Na kama mnavyoona sasa iko tayari. Nimetoa pudding yangu kwenye fridge na sasa ninaweka chocolate juu yake. Spread chocolate yako vizuri kwa juu kama hivi. Lakini hii step ya kuweka chocolate kwa juu sio lazima, ukitaka unaweza ukala hivi hivi. Mimi nimependa kuweka chocolate kwa juu. Sasa kama mnavyoona nimechukua almond nilizokatakata, lozi hizi. Almond ni lozi. Lozi nilizokatakata na ninapambia kwa juu. Na chocolate vanilla pudding yetu iko tayari. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama mnavyoona ina muonekano mzuri sana.
Iko na layers tatu, chocolate, vanilla kisha chocolate ganache. Ni nzuri sana na rahisi sana kutengeneza, na kama mnavyoona sasa ninaonyesha inavyokaa. I hope mmependa. Kama umependa usisahau kulike hii video, comment na kushare na wenzako. Asante kwa kuangalia hii video. Bye.